Mheshimiwa DC, sisi tunakesha usiku kuchochea tumbaku kama wachawi. Hatuna Jumapili, hatuna Ijumaa. Sasa hii kazi gani? Alafu mtu anachukua hela kiulaini tu.
Kumekuwa na malalamiko makubwa ya kutokulipwa fedha wakulima wa zao la tumbaku kutoka vyama viwili vya ushirika ambavyo ni Songea West pamoja na Chandamali AMCOS vilivyopo manispaa Songea mkoani Ruvuma. Nao baadhi ya wakulima wa zao la tumbaku ambao wanadai fedha zao wameeleza kwa uchungu changamoto ambazo wanakumbana nazo baada ya kukosa fedha hizo.
Sasa mwaka jana nadai, mwaka huu nadai. Sasa hata nyumbani kusieleweke, wanaambiwa mzee mgonjwa akili. Wewe unalipa kitu ambaye haikupi hela. Huku unadai, unang'ang'ania kulima. Mheshimiwa DC, sisi tunakesha usiku kuchochea tumbaku kama wachawi. Hatuna Jumapili, hatuna Ijumaa. Sasa hii kazi gani? Alafu mtu anachukua hela kiulaini tu.
Zetu, lakini hela tunaambiwa hela, afisa ushirika na tutumie message fulani na fulani, njoeni hapa. Mnafika pale kama karatasi hii aliyoonyesha huyu mzee, unapata 100,000. Hakuna maelezo. Mbona kuna watu wamepunguza hela nyingi, hatujui mpaka saizi hela zetu zimepatikana zilikuwa shilingi ngapi na amechukua nani na nani. Unaitwa tu kama unaenda kuchukua hela ya uwizi, njoo fulani, unaenda pale unapata 100,000 unatoka.
Alilomfanya mkuu wa wilaya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile kuunda tume ya kuchunguza malalamiko ya wakulima hao, ambapo tume imebaini afisa ushirika wa manispaa ya Songea Bwana Given Malik pamoja na katibu wa chama cha ushirika cha Songea West ndio sababisha ubadhirifu wa fedha za wakulima.
Chombo chochote kilichoundwa kuunganisha nguvu za watu, kuunganisha uzalendo wa watu, alafu wewe unakihujumu, alafu sisi viongozi tukae hapa tukae kimya tu tuone ni jambo la kawaida. Hapana, wewe utakuwa ni mbabe sana. Yaani utakuwa tukikushindwa wewe, sisi utakuwa ni nani? Safari hii hatushindwi. Ndio maana mimi nilitulia nikasema tuletewe taarifa kwanza ya wachambuzi, watuambie ukweli ni nini ili warahisishie vyombo vyetu. Alafu tutadili kama ni wawili, kama ni mmoja, kama ni watatu, lazima watapike fedha walizokula. Huwezi kula fedha za mkulima na viongozi tupo, alafu uendelee kudunda mjini humu unaendesha bodaboda, sijui unaenda kunywa bia, sijui wapi. Haiwezekani bwana, hiyo haipo.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Songea kuwakamata watu wawili ambao ni afisa ushirika wa manispaa ya Songea Bwana Given Malik pamoja na katibu wa chama cha ushirika cha Songea West kwa tuhuma za kuhujumu fedha za wakulima wa zao la tumbaku kutoka vyama vya ushirika vya Songea West pamoja na Chandamali AMCOS.
Tutaanza na afisa ushirika wetu. Aliyetufikisha kwenye matatizo haya ni afisa ushirika wa manispaa ya Songea. Mtu asiyewajibika, mjanja mjanja, jeuri, asiyeheshimu kanuni na taratibu za utumishi wake wa umma. Mimi nimeitisha kikao, mrajisi wa ushirika yuko hapa, wa vyama vyote vya ushirika mkoa wa Ruvuma yuko hapa, mkubwa wa chama kikuu cha ushirika Sonamu yuko hapa, viongozi wote wako hapa, wakulima wote wako hapa. Tumemwambia wiki nzima, tangazo limetolewa 7 days kabla, tutakuwa na mkutano wa wanachama kuchambua matatizo ya wakulima wetu katika wilaya ya Songea. Amefunga simu, ofisini hayupo. Nimeongea na afisa utumishi, amenihakikishia kwamba huyo bwana aliaga anaenda kwenye kikao, mpaka sasa hajafika. Kwa hiyo tutaanza naye. Yule anahujumu jitihada za serikali. Kwa hiyo OCD huko hapa, mimi nitaandika hati leo. Najua mkiwakamata hawa watu watakuja hapo wengine haki na haki na haki, ni sawa. Tunataka haki, lakini haki za pande zote. Hawa nao wana haki. Kwa hiyo ili msisumbuliwe, ili jeshi la polisi lisisumbuliwe, mimi nitaandika kwa mkono wangu kwamba akamatwe leo afisa ushirika wa manispaa ya Songea. Yule katibu pale mjanja sana. Tena uwe very careful, anaweza kukimbilia Msumbiji leo leo, kwa sababu huyo amekimbia mara nyingi sana.
Kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.